الله البديع الهادي إلى بيان مهيا الرشاد. أمد أرباب النهى ورسما شمس البيان في صدور العلماء،
لا إله إلا الله. طيب.
فأبصروا معجزة القرآن واضحة بساطع البرهان، وشاهدوا مطالع الأنوار وما احتوت عليه من أسرار، فنزه القلوب في رياضه وأورد الفكر على حياضه. ثم صلاة الله ما ترنما هادي يسوق العيسى في أرض الحمى، محمد سيد خلق الله العربي طاهر الأواه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نوينا سماع كلام الله، نوينا سماع حديث رسول الله، نوينا سماع كلام العلماء، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, wazee wangu, mashekhe zangu, maustazi wangu, pia vijana wenzangu, lakini pia vile vile wadogo zangu, akina mama kwa ujumla, hatujawasahau na wenyewe wanasikiliza, na wale ambao pia wako mbali lakini nyoyo zao tuko nazo kimana. Kwanza kabisa nashukuru kunipeni fursa hii adhimu, lakini kwa yale mapenzi yenu basi nitapata nguvu ya kuyasema maneno ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniwezesha kusimama, lakini pia vile vile kuikamata maiki hii na kuweza kutoa sauti katika vipaza sauti. Lakini ndugu zangu Waislamu, nimesimamishwa na mwalimu wangu Al-Ustadh Al-Amini niseme, na yeye kasema kwamba sisi ni vijana wao, wanatutengeneza, wanatupitisha pahali ambapo wao walipita, ili kesho na kesho kutwa nasi tuweze kufika. Na mimi sikuweza kusita, nikaikumbuka maneno al-imtithalu al-amr khairu min suluki al-adab, kutekeleza amri ni bora kuliko kuwa na adabu. Leo hii mtu anaweza akavaa kanzu nzuri, akaoga vizuri, akajitia uturi vizuri, akanukia vizuri, lakini akashindwa kutekeleza amri, pamoja na swala zake zote na uzuri wake wote, akaonekana hana adabu, hafai kabisa. Ni sawasawa na baba ana vijana wake ima wawili, mmoja awe kwa lugha nyepesi ronjo, alafu mwingine Au kwa lugha nyepesi wakanzo. Halafu mvua imenyesha, baba akatoa amri, wewe wakanzo fungulia ng'ombe zikachunge, wewe Ronjo nenda kamalizie kile kibarua cha jana pale shambani. Halafu nataka niwatetee Ronjo, sio kana kwamba inaonekana kwamba mnapondwa sana, lakini mbadilike. Hakuna toba ya tabia mbaya, hakuna. Ukifa na una tabia mbaya wewe ni motoni, lakini ukiacha ndo toba yako. Natetee tu Ronjo. Halafu Ronjo aenda akamalizie kibarua, halafu anakuta ndama zinalia hazijakamuliwa na ng'ombe hazijafunguliwa. Ronjo kwa sababu ya mapenzi ya Bakara, yeye akaingia bomani akaanza kukamua maziwa, kisha akanywa maziwa yake pale, akafungulia akaenda kuchunga. Baadaye baba anakuja kurudi katika ishtighali zake, anarudi anakuta Wakanzo yupo nyumbani, amefua kanzo yake, amenyoosha pasi, imekaa sawa sawa na manukato yananukia. Halafu na wakati yeye alipanga system kwamba yeye afungulie ng'ombe, baadaye anaona Ronjo ndo anakuja na ng'ombe jioni. Baba anauliza, haya mwanangu, si nilikwambia wewe ukalime kule shambani? Afu Ronjo anasema ndiyo, naam baba, nilienda nikamaliza kile kibarua, alhamdulillah, nikarudi nikakuta naye hivi vingine vinahitaji vihudumiwe. Sikutaka niulize nizamu ya nani au nani alikuwa atakiwa afanye hili. Mimi nimewajibika kama wajibu wa kuwahurumia hawa wanyama, nimefungulia nikapeleka kuchunga. Sallu ala nabi. Hivi baba alopoteza ng'ombe zake kumfundisha huyu Wakanzo, na baba huyu ambaye hajaumiza hela zake au ng'ombe zake kwa ajili ya Ronjo, kati ya huyu Ronjo na Wakanzo nani atakuwa mzuri? Ronjo ataonekana bado yupo kwenye chati. Kwa hiyo Ronjo, mjitahidi sana kuwasikilizeni wazazi wenu, mtakuwa mmefaulu sana. Sallu ala nabi. Na wanasema mvira saa tajiri gato, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya huyu ambaye anadhalilika so sawa, ndo alikuja kuacha ng'ombe nyingi na baba yake kwa sababu ya kutekeleza amri. Basi na mimi kwa fursa hii nimeitekeleza amri ya mwalimu wangu ili niweze kuyasema machache. Lakini ndugu zangu Waislamu, jinsi ilivyo ahlul balagha wao wanajua, lakini pia wale ambao wana akili za mbali kwamba washatambua mwalimu ashanifundisha cha kusema na siwezi kupata tabu tena kusema. Wale wajuzi wale wamejua kwamba tayari nimeambiwa niseme kitu kadha na kitu kadha. Sasa ni vitu vingapi nitasema? Nitasema aya moja aliyoisoma mwalimu na hadithi moja aliyoisoma mwalimu. Kama nitazidisha basi itakuwa ni ziada tu, lakini sio sana, na siwezi kuchukua muda mrefu sana. Ndugu zangu Waislamu, mwalimu amesoma aya inasema hivi: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, malengo litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kisha akasema Mtume Muhammad, ya ma'shara shabab man istata'a ilaykum libaa falyatazawwaj. Huko kwingine ni ziada tu, lakini man istata'a minkum libaa falyatazawwaj, kwamba tumehudhuria katika kikao hichi kitukufu, malengo na makusudio ni kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumwombea au kuombea hao ambao wanaingia katika jukumu la ibada hii. Na wengi hatujui kwamba ndoa ni nini. Leo tukaulizana sote hapa, mama na nikah fi shariatina alislami, nini maana ya ndoa katika sheria yetu ya Kiislamu? Sote tunaweza tukafeli wakabaki maustadhi tu. Asaliwa Mtume Muhammad. Lakini kwa kuwa nimesemea, ngoja niseme ndoa ni ibada.
Ndoa ni nini? Ndoa ni ibada. Ibada gani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya mashara shabab man istataa minkum libaa falyatazawwaj, enyi makundi ya vijana, mwenye kuoa, mwenye kuweza kuoa katika nyinyi basi na aoe. Lakini hapa kuna akwali mbili, kuna akwali mbili. Kuna wanaosema kuweza kuoa ni pesa. Shekhe, kwa lugha nyepesi, ingelikuwa kuoa ni pesa, kwamba uwe na mahali, basi ina maana kwamba watu wote tungeoa. Kwa maana unaweza ukaendea binti akakwambia mimi nahitaji mkeka wa kusalia tu na msafu. Je, tungeshindwa kutoa misafu iliyo nyumbani kwetu na mikeka? Tungetoa. Kwa hiyo hapa kuna tafsiri kwamba yule mwenye kuweza ili baata, mwenye kuweza ai heshima, kwamba kuwa na akili timamu na afya njema, kuwa na akili timamu na afya ya sawasawa. Ukikosa afya, una nguvu, huwezi kuoa. Utakuwa na fikra gani ya kuweza kutafuta aje ale mtoto wa watu? Kwa sababu kwao alikuwa anakula, na katika wajibu wake anatakiwa ale, avae, ahudumiwe, anaumwa, apate maskani pazuri pa kulala. Kama haujafanya vitu hivi vitatu kwa mwanamke, wewe bado haujafikia nafasi ya kummiliki mwanamke. Lakini kwamba ukiweza kuweza kwenda kuhangaika apate kula huyu, ukaweza kuhangaika akapata sehemu ya kulala nzuri,